Kwa mengi, subscribe tafadhali. Nchini Afrika ya Kusini kumetokea sintofahamu baada ya kile kinachoitwa mvua ambazo zinazidi kunyesha hasa katika maeneo ya mashariki mwa Durban. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kuna watu takriban 300 ambao wameweza kuthibitika kuweza kupoteza maisha baada ya athari ya mvua hizo ambazo zimezidi kunyesha katika maeneo hayo. Hata hivyo, katika hali ya sintofahamu pia ambayo imezidi kutokea ni kwamba Afrika ya Kusini kupitia idara yake ya hewa imeonyesha utabiri wa wazi wazi ya kwamba mvua zitazidi kuweza kunyesha katika maeneo hayo ambayo yamezidi kuweza kuathirika. Hata hivyo, ikumbukwe tu ya kwamba si athari tu ambazo zimeweza kutokea hasa katika kipengele cha vifo, lakini pia na miundombinu ya nchi hiyo imezidi kupoteza thamani na kuweza kuharibiwa vibaya sana kutokana na mvua ambayo inazidi kunyesha na hasa katika maeneo mazima ya mashariki mwa Durban. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media imekuletea taarifa hii hapa kutokana na chanzo cha VOA ambacho kilipoti taarifa hii hapa tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.